Kumtakia rehema mtukufu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa tupo katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Kizungumza mwezi mtukufu usiwe inafahamika kuna ni mwezi wa Ramadhani tu, lakini tupo katika mwezi pia ni mtukufu na ni mwezi wa Rajab. Mwezi huu una matukio mengi ya kihistoria, lakini historia kubwa zaidi inahusiana na yale aliyokuwa khatib ameyazungumza katika hotuba yake, lakini vile vile yeye ndiyo imamu mkuu wa msikiti huu na pia ndiye kaimu shekhe wa wilaya ya Mafia. Tukio kubwa kabisa ni lile la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuanza kukabidhiwa kibali cha kuwa yeye sasa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mwezi wa Rajab ni mwezi ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio alikabidhiwa rasmi kibali cha ajitambue kwamba yeye ni amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye atakayekuja kuongoza ulimwengu huu kwa sheria ambazo leo tunazitumia, sheria ambazo tunatakiwa kila muumini lazima azijue. Katika mwezi kama huu, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupewa hiyo kazi, kutambulishwa rasmi na kujitambua, ikafuata katiba ya muongozo ambayo ndio ilishushwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo, katika mwezi huu tunapata historia ya kwamba huyu Mtume Muhammad ambaye leo tunajivuna naye, alipokuja alikuja na sheria ya kwanza kabisa au kanuni au wajibu wa kwanza. Yoyote yule atakayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, jambo la kwanza anatakiwa lazima asome kwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kushushwa Qur'ani, sura ya kwanza kabisa nayo ilikuwa ni iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kwa maneno haya na kwa sera hii aliyokuja nayo mtukufu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo sera ya Uislamu. Kila aliyekuwa Muislamu sio jambo la khiari, ni lazima atafute elimu, lazima azijue sheria za dini yake, lazima ajue matendo yake anayoyatenda masaa 24 yana hukumu gani. Na ndio maana katika Uislamu tumesimamiwa na hukumu tano. Kuna hukumu za wajibu kwa maana ya faradhi, kuna hukumu za mustahabu kwa maana ya sunna, kuna hukumu za mubaha, kuna hukumu za halali na kuna hukumu za haramu. Kwa hiyo unapofanya tendo ulijue hili tendo ninalolitenda lina hukumu gani, nitapata mimi hukumu gani. Kama ni hukumu ya sheria ulilolitenda ni la halali, basi maana yake unapata thawabu. Kama ni la sunna ukifanya utapata thawabu. Kama ni la mubaha, kwa maana ni halali kufanya, bi maana kwamba kupika mchuzi wa kukaanga au mchuzi wa maji, yote hiyo ni halali, hakuna thawabu, hakuna dhambi. Ama lile tendo la karaha, makruhu, basi kuacha ile kufanya makruhu ni kupata thawabu, kutenda hupati dhambi. Lakini kufanya tendo la haramu, maana yake hili Mungu ameliharamisha, ukatenda, maana yake wewe unajitumia nini? Dhambi. Sasa haya ni mambo ambayo ni ya wajibu kuyajua, na baada yake ndio kuna kutikana ndani yake matawi ya hizo sheria. Kuna sheria za mirathi, kuna sheria za ndoa, kuna sheria mbalimbali, mpaka hizi ibada zenyewe nazo pia zina sheria zake, zina nguzo zake na vinginevyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa mwezi huu mtukufu, tukiangalia historia kwamba ndio alipopewa utume, ina maana kwamba itukumbushe kila mmoja ana wajibu wa kutafuta nini? Ilmu. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, utlubul ilma min almahdi ila allahdi, tafuta elimu toka unazaliwa, mwisho wako wa kutafuta ni kufa kwako. Kwa hiyo hakuna sababu itakayokuzuia wewe kwenda kutafuta elimu. Darasa ya dakika 5 au 10 ikakushinde kulikoni kwenda kukaa saa 1:30 katika mambo ambayo hayana faida na wewe kwa ajili ya dunia yako wala akhira yako, bali ni kumfurahisha shetani. Na mwisho wa siku yanakupelekea kufanya dhambi zaidi, dhambi ambayo Leo tumebadilishiwa majina, kamari imebadilishwa jina, ilitoka kwenye kamari ikaitwa bahati nasibu, mara imekuja sijui tombola, mara hivi sasa inaitwa nini? Beti. Zote ni makubadilisha majina tu. Pombe ni ile ile, iwe Safari Lager, iwe Prisoner, iwe sijui nini, lakini zote hizo bado ni pombe na zote ni haramu. Kwa misingi hiyo, ndugu zangu Waislamu, sitapenda kuwachelewesha, ila tu kwamba nimeona baada ya kukaribishwa na shekhe, baada ya kuamrishwa na shekhe, katika hayo machache tuyachukue haya, tujikumbushe nayo, na kila mmoja ana wajibu wa kumkumbusha mwenzake katika suala zima la kutafuta ilmu kwa kujua sheria zetu, ili tuweze kufanya matendo yetu katika hali tukiwa duniani tunafurahikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kupata thawabu na neema mbalimbali na mabalaa yakaondoka, na katika kufa kwetu zikatolewa roho zetu, katika kutenganishwa roho zetu na viwiliwili, hali ya kuwa sisi wenyewe roho inatoka tunafurahia, na baada ya hapo tunaingia kwenye kaburi, tunaishi katika maisha ya raha kaburini. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu aturuzuku sote kuingia katika pepo yake.
Tunaomba tufanye dua pamoja kwa ajili ya huyu ndugu yetu aliyetoa sadaka. Tusome Alam Nashrah moja, wal asri, lilafi na kul a'udhu birabbil falaq. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Al-Fatiha.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا يا رب شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، ونستغفرك ونتوب إليك بحق محمد وآله الطاهرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Naam, ndiyo umetangulia bwana. Safi kaka.